الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا أيها المؤمنون أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله. Ndugu katika iman, hakika kama tunavyofahamu sote kwamba dini ya Uislamu ni dini iliyojengewa juu ya misingi mikubwa, na miongoni mwa misingi hiyo ni msingi wa akhlaq. Akhlaq ni tabia njema na tabia nzuri na suluki ambazo ni za kuhimidiwa na za kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, alizozifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa akhlaqi ambazo Uislamu zimetuhimiza tuwe nazo katika dini yetu ni tabia ya kuchunga hisia za mtu, hisia za ndugu yako Muislamu, mashair na ahasis. Tutaliona pengine tunaweza tukaona ni jambo la kawaida kwa Muislamu kutojali hisia za ndugu yake Muislamu, lakini katika Uislamu ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelipa uzito, na mwenye tabia ya kuchunga hisia ya ndugu yake Muislamu, basi huyo ametekeleza na ameingia katika sehemu kubwa ya kufuata mwenendo na sera na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sehemu nyingi na hali nyingi ambazo Uislamu umetuhimiza tuchunge hisia za wengine, miongoni mwa sehemu na hali hizo ni katika majalisi zetu. Tunapokuwa tumekaa katika mikao yetu mbalimbali, basi kuna mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na haya tunayozungumza. Akapokea sahaba Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kama ilivyo katika Sahihaini, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam asema, idha kuntum thalatha, mkiwa mumekaa katika kikao mupo watatu, fala yatanaja ithnan, basi wasikae wawili wakawa wanazungumza kwa siri peke yao, wananongozana, duna al-akhar, bila ya yule watatu kushiriki pamoja nao katika mazungumzo yale, hatta takhtalitu binnas, mpaka mtangamane nyote mwe mnazungumza pamoja. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa sababu ya mafundisho hayo, akasema min ajli an yuhzinahu, ili yule ambaye ameachwa peke yake asije akahuzunika, asije akaathirika na kule wale wawili wakaamua kwamba wamekaa wanazungumza peke yao, hata ikiwa hawamzungumzi huyu mmoja, lakini kule kujitenga wale wawili peke yao kuzungumza katika kikao, wakamwacha mwenzao watatu, awe ni rafiki yao au si rafiki yao, ni mwenzao au si mwenzao, lakini madamu yupo pamoja na wale wawili hawaruhusiwi kunongonezana pamoja, wakamwacha yule watatu peke yake. Akatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia ya kuchunga hisia ya ndugu yako Muislamu uliyekaa naye katika kikao kimoja. Akatoa sababu min ajli an yuhzina, ili asende au asije akahuzunika yule aliyoko peke yake. Hapo hapo kwenye vikao vyetu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa mafundisho mengine fi hadithi Ibn Abbas radhiyallahu, Ibn Umar radhiyallahu anhuma, asema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kama fi sahihain, la yuqimu ar-rajulu ar-rajula min majlisihi. Tukiwa kwenye vikao vyetu tumekaa, asije Muislamu akaja kwenye kikao akamtoa akamwenua Muislamu mwenzake.
Waliokaa kwenye kikao, akaja mmoja akamwenua wale miongoni mwa wale waliokaa katika kile kikao, akakaa yeye, thumma jalasa au thumma yajlisu fihi, kisha yeye ndiye akae. Hilo limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yule aliyeondolewa kwenye kikao wakati yeye ametangulia kukaa, itakwenda kumhuzunisha, litamtia unyonge, litamtia roho mbaya, litamtia chuki, bila shaka atasikia vibaya. Awe yule aliyekuja atakayekuwa, awe ni mkubwa, awe ni mtu aliye na cheo, aliye na madaraka yoyote ile, labda mwenyewe ajitolee kuondoka, ampishe yule aliyekuja, lakini kuondolewa aambiwe wewe toka, mpishe huyu akae. Hili limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuchunga hisia za ndugu zetu katika Uislamu. Sio katika majalisi peke yake, bali hata katika Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha katika swala la kumpa ndugu yako hadia. Sahaba moja kwa jina As-Sa'ab ibn Jathama radhiyallahu anhu alimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam himaran wahshiyan, punda milia, punda mwitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa zawadi ile akairegesha, akaikataa. Na sisi tunafahamu katika mafundisho ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwamba yuwapokea zawadi lakini hapokei sadaka. Lakini hii ni zawadi, akaikataa, akairegesha. Lakini kwa sababu ya kwamba yeye aruhusiwa kupokea zawadi lakini ameirudisha zawadi ile, bila shaka itakwenda kumkera yule aliyetoa zawadi ile. Ataudhika, atakuwa na hisia ambazo ni za kumsumbua na kumkera. Mbona Mtume sallallahu alaihi wasallam nimempelekea zawadi akaikataa? Kwa kuchunga hisia ya sahaba huyu, Mtume alayhi salatu wasalam akaenda akamweleza, mpeni salamu huyo sahaba. Akamwambia, inna lam narudduhu alaik, hii zawadi, illa anna hurum, isipokuwa ni kwamba sisi tuko katika ihram, ndio maana hatuwezi kupokea zawadi ya mawindo. Katika sheria za ihram hilo haliruhusiwi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtolea sababu kwa nini amechukua hatua hiyo mbaya, na wala asiudhike roho yake au moyo wake kwa ajili ya hatua aliyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tabia ya kuchunga hisia haimaliziki hapo kwa wakubwa peke yake, bali hata kwa watoto wadogo. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo kwenye hadithi, wakati mmoja alipokuwa anaswali, mojawapo aliposujudu alirefusha sujudi yake mpaka sahaba wakasema, tulidhani kwamba hadatha amrun, kuna jambo limetokea. Wengine wakadhani annahu yuha ilayhi, kwamba ateremshiwa wahi. Ndipo ile sijda ikawa ndefu, sio ya kawaida. Sasa walipomaliza swala wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona sujda moja ulirefusha sana mpaka sisi tukadhani kwamba kuna jambo limetokea au labda wateremshiwa wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, kullu dhalika lam yakun, hayo yote mlioyataja hayakuwa, hakutokea jambo lolote kubwa wala sikuwa nateremshiwa wahi. Walakin ibni irtahalani, iliyotokea ni kwamba mwanangu, yani mjukuu wake Hasan au Hussein, mtoto Ali bin Abi Talib, Mtume alayhi wasallam akamwita mwanangu. Walakin ibni irtahalani, mwanangu ameniparaga juu ya mgongo wangu. Fakarihtu an uajjilahu, nikaona vibaya nimshukishe kwa haraka juu ya mgongo wangu, mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta yaqdi hajata, mpaka mwenyewe atosheke, ashuke mwenyewe kwenye mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Yeye akiwa imam awaswalisha watu swala ya dhuhuri au asri. Katika swala ya mjukuu wake amemparaga juu ya mgongo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona si vizuri amshukishe kwa haraka aendelee na swala yake kawaida. Mwache mpaka hapo, akamwacha hapo juu ya mgongo mpaka mwenyewe akatosheka mjukuu wake, kisha akateremka akawaambia, fakarihtu an uajjilahu hatta yaqdi hajatah, nikachelea kumfanya haraka mpaka yeye mwenyewe akidhi haja yake. Mpaka mtoto mdogo na watoto wadogo pia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichunga hisia zao na akijua kwamba hawa watoto na wao pia wana mashairi na wao wana hisia. Waweza kufanya jambo kwa mtoto mdogo wewe ukaliona ni la kawaida, lakini yule mtoto likamkaa katika moyo na likamuumiza. Na yeye ni mtoto mdogo lakini ana hisia. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuonya sisi wazazi na tabia ya kuwadanganya watoto. Ukamwambia mtoto nitakufanyia hivi, kisha umfanyie, nitakupeleka huko, lakini umpeleki. Ukampa ahadi za urongo kwamba mimi nitakufanya hivi, nitakununulia hii, kisha usimnunulie. Zile ni hisia ambazo mtoto anazijenga katika moyo wake, halafu baadaye wewe kama baba huji kumtekelezea, unakwenda kumuumiza katika hisia zake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo alilifundisha kadhalika mpaka kwa watoto wadogo, wala sio watoto wadogo peke yao, bali hata kwa watu ambao sisi katika jamii twawaona ni watu ambao ni duni, watu ambao hawana cheo wala manzila, ni wafanyikazi. Lakini Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kuhusu wafanyikazi kwamba tuchunge kadhalika hisia zao. Hawa khadam wanaotuhudumia sisi majumbani, watupikia chakula, watufanyia kazi zetu majumbani, kisha kwa mkabala wa yale malipo ambayo sisi twawalipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika hadithi ya Abi Huraira fi sahihain, idha jaa ahadakum khadimuhu bita'amihi, mmoja wenu akiletewa chakula na mfanyikazi wake, fa in lam yujlishu ma'ahu fi ta'amihi, basi kama hawezi kumwambia yule mfanyikazi aliyekuja na kile chakula, kaa nami hapa tule pamoja hiki chakula, basi ala alaqali falyut'imhu aklatan au aklataini au luqmatan au luqmataini, basi ala alaqali asikose kumlisha yule mfanyikazi chakula kimoja au viwili au tonge moja au mbili, ala alaqali. Fa innahu, kwa sababu mfanyikazi yule waliya dhalika waliya harrahu wa ilaja, kwa sababu yule mfanyikazi ndiye aliyesimamia kile chakula, joto lake, moshi wake, kupika kwake, mpaka akakutengezea. Kwa mfanyikazi kwa nyumbani akaenda mbio hapa na pale, akakutayarishia chakula tangu asubuhi, tangu saa ngapi anakutayarishia chakula, yuko kwenye joto, kwenye moshi, anakutengezea chakula vile ulivyoagiza, wataka biriani, wataka nini, wataka nini, akakupikia. Sasa amekuletea mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba ili hisia za yule mfanyikazi ziwe ni nzuri, zinabaki nzuri, awe na maridhia mazuri, awe na moyo mzuri na wewe, kwamba tajiri yangu nimemfanyia chakula, lakini na mimi pia hakunisahau, hakutupilia mbali ile tabu yangu, nimekaa masaa kwenye moshi, kwenye joto, kwenye tabu napika, lakini amechunga hisia zangu na mimi kadhalika amenipa chakula au amenipa matonge mawili, na yeye angalau aonje katika kile chakula kizuri alichokipika.
Sio kama tabia ya baadhi ya Waislamu sisi wengine ambao wafanyikazi wanatufanyia kazi pale siku nzima, chakula wamekitayarisha kila aina ya chakula, akishamaliza umwambie nenda kajifanyie sijui chakula gani fulani, chakula fulani, shika shilingi 50 hii, nenda kanunue pale chini mboga, tafuta na mkate ule. Na wewe amekuletea chakula kizuri ambacho umefurahi nacho. Inakuwaje hisia za mfanyikazi yule ambaye amekaa masaa akutayarishia chakula kizuri akakuletea, kisha mwambia nenda zako kaangalie chakula chako, hebu fungua friji pale, angalia kama kuna vyakula vimbaki baki vya jana, basi vitakuwa mvako hivyo. Si mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata wafanyikazi pia tumefundishwa na Mtume wetu alayhi salatu wasalam tuchunge hisia zao. Vile vile walio na maradhi katika jamii, tunatakiwa kama tulivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pia tuchunge hisia zao. Leo katika jamii yetu kuna watu wana maradhi mbalimbali. Unapokuwa naye mgonjwa yule au unapomwona yule aliye na maradhi, basi chunga hisia zake. Kuwa mwangalifu kwa maneno unayoyasema kumwambia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alichunga hisia za wagonjwa na walio na maradhi mpaka katika kutizamwa. Akatuambia alayhi salatu wasalam, kama fi Sunan Ibn Majah bi isnadin sahih sahahu Sheikh al-Albani, la tudimu an-nadhar ila al-majdhumin. Mtume sallallahu alayhi wasallam atufundisha, atuambia musiwaangalie sana walio na maradhi ya judham. Maradhi ya judham ni maradhi ya ngozi, inaitwa ukama, leprosy. Msiwaangalie sana walio na maradhi ya leprosy, msiwaangalie. Yani ukishamwona tu mara moja basi kisha angalia kwingine, alafu omba ile dua aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalahu bihi wa faddalani ala kathirin min ibadihi tafdila. Usimwangalie sana, kwa sababu katika kule kumwangalia sana kuna mgusa hisia za yule mgonjwa, anajiona kwamba kweli mimi siko kawaida kama watu, ndio maana watu waniangalia. Na kwa kiasi hii vile vile kila aliye na maradhi ambayo yanaonekana, maradhi ambayo yanagusa katika roho hisia zake, haturuhusiwi pia kuangalia mno ukamwonyesha kwamba wewe una kasoro, wewe hali yako sio ya kawaida. Tunamtia huzuni na tunamzidisha maradhi ya kihisia ya kinafsi juu ya maradhi alionayo yoyote yale atakayokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano wa maradhi ya judham, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Qultu ma sami'tum wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad alfard as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa ya ayuha al-ikhwa fi al-iman, vile vile katika matangamano yetu katika jamii, muamala wetu na wanadamu wenzetu tulioumbwa nao, tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile tabia ya kuchunga hisia na watu muhimu sana katika maisha yetu. Muhimu sana kwa sababu ni watu ambao tunaishi nao katika maisha haya kwa muda mrefu sana, na ni watu ambao tuko nao kwa masaa na muda mwingi katika maisha yetu, nao ni wake zetu. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam hao hakuwasahau, Bali ametufundisha tuchunge hisia zao. Yule mkeo wachunga hisia zake. Akalisisitiza hili Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafika kiwango cha kutoa ruhusa. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akafika kiwango cha kutoa ruhusa ya mume kwamba aruhusiwa kutumia urongo juu ya mkewe. Akakupa paka ruhusa ya kusema urongo kwa ajili ya kuchunga hisia za mkeo. Tutaamali hapa vizuri. Urongo ni kabira min kabairi dhunub. Urongo ni jambo baya ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikemea, Allah azza wa jalla ameliharamisha katika Qur'ani, min al-kabairi. Lakini inakuwaje paka Mtume sallallahu alaihi wasallam alitolee ruhusa hilo dhambi kubwa la uongo? Kwa sababu ya kuchunga hisia za mkeo. Maana yake ni kwamba suala la hisia katika Uislamu limepewa uzito, hasa kwa mtu kama mke unaikaa naye na ambao tumeamrishwa na Qur'ani tukae nao kwa wema, waashiruhunna bil ma'ruf. Mkeo akakwambia amevaa nguo, akasimama mbele yako akakwambia, vipi waionaje hii nguo initoa vipi? Mwambie sijaona uzuri kama huu. Tena hii nguo imekuwa nzuri kwa sababu wewe umeivaa, si kwamba nguo yenyewe tangu hapo, wewe vile umeivaa hii nguo imekuwa nzuri zaidi. Chakula mkeo amekuletea vipi, ukionaje? Hujaniambia. Chakula hichi leo mimi nakula, sijakula chakula kizuri kama hichi. Hata kama katika moyo wako waona kwamba kile chakula sicho unachokiridhia, hakikupendezea kuanzia tonge la kwanza, ukaona hiki chakula hichi, leo mamake watoto mkono umpita vibaya, lakini akakuuliza, mwambie chakula safi sana, alhamdulillah, mashallah, amenang'ana, yuko alikuwa jikoni kuanzia asubuhi ya kupikia muda wote. Wewe ukirudi baada ya salatul jumaa, chakula amekuandalia, msifie chakula chake. Sasa urongo huo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutolea ruhusa kwa ajili ya kuchunga hisia ya mke. Nenda kamwambie mkeo, akikuuliza chakula kiko vipi, mwambie chakula gani hichi sasa. Wakati amejitolea, yuko pale jikoni masaa mawili, masaa matatu, ameacha shughuli zake, ameacha kazi zake, ameacha kulea watoto, ameacha kusimamia mambo mengine, akutayarishia wewe mume chakula. Kisha akikuuliza umwambia chakula gani hichi sasa? Si afadhali hata usingepika, nikanunua chakula cha hoteli. Inakuwaje hisia za mke? Mtume akakwambia la, sio hiyo tabia ya Muislamu. Kwa ajili ya kutomgusa hisia zake, basi hata kama ni urongo mwambie naam, chakula kizuri, chakula kizuri, mavazi mazuri, umependeza, umekaa vizuri, mume wangu wanipenda na kupenda tena mno sana. Sio kumwambia zamani ilikuwa nikikupenda, lakini sasa kawaida tutuishi kama ndugu. Sio tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ukitoka waambia wenzako mabarazani, barabarani, mimi mke wangu wakiniuliza, mimi namwambia wazi wazi ukweli, saraha, asaraha raha. Nani amekwambia saraha raha? Asaraha raha sio kila wakati. Wakati mwingine asaraha waqaha. Asaraha wakati mwingine ni waqaha, ni utovu wa adabu. Na wakati mwingine asaraha ni raha kweli, wakati saraha ile ikiwa pahala pake, saraha ile imepita, imesimama katika mizani yake ya haki na mizani yake ya uadilifu kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuchunge hisia za mpaka wale wanaotukosea, mpaka wale wanaotufanyia ubaya. Wakirudi Kuja kutaka msamaha, kuja kurudi mara ya pili. Tuchunge hisia zao. Nabii Yusuf alayhi salam tunamfahamu na kisa chake tunakijua. Baada ya yote yaliyofanywa na nduguze, walipokuja kumtambua kwamba huyo ndio Nabii Yusuf alayhi salam, na madaraka alionayo na cheo alichonacho, aliwaambia waqad ahsana bi, Allah azza wa jalla ndiye ambaye amenifanyia mimi wema na uzuri. Idh akhrajani min as-sijni. Tazama hapo, Nabii Yusuf alayhi salam awaambia ndugu zake, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyenifanyia ihsani, yeye subhanahu wa ta'ala kunitoa mimi jela. Ndugu zake wako hapo mbele yake. Hawa ndugu walioko mbele yake hawa ndio waliomtia kwenye shimo, kwenye kisima. Wa alquhu fi ghayabati aljubbi. Tizama adabu, tizama tabia ya Yusuf alayhi salam, tabia ya anbiya, ya kuchunga hisia ndugu zake. Hakuwaambia waqad ahsana bi idh akhrajani min aljubbi wasijni, aliponitoa kwenye kisima na kwenye na jelani. Alitaja jela peke yake, ile story ya kisima kama ambaye haikuweko, ili asiwakumbushe ndugu zake madhambi na kosa waliomfanyia, litawagusa. Hakusema Yusuf alayhi salam, sasa hii ni fursa, ngoja niwapatilize hawa kwa yale walionifanyia. Nyinyi mwakumbuka mlinitia kwenye kisima, mlitaka kuniua. Hilo hakulitaja hata kwa harufu. Akataja jela. Hao ndugu zake waliomtia kwenye kisima, hakutaja kisima. Angalieni adabu ya Yusuf alayhi salam. Kisha akawaambia wajaa bikum min albadwi, na Allah azza wa jalla ndiye ambaye amewaleteni nyinyi kutoka Badu. Badu ni badia, kinyume cha mji. Na ndugu zake hawatoki kwenye Badu peke yake, ndugu zake wanatoka katika shida na njaa. Hakuwaambia Allah azza wa jalla amewaleta njia yote ile kutoka kwenye njaa na shida ndio mkaja hapa. Akamaliza kwa kusema min ba'di an nazagha ash-shaytanu baini wa baina ikhwati, baada ya kwamba shaitani ameingia kati baina yangu na ndugu zangu. Hakusema baada ya shaitani kuwashawishi ndugu zangu. Hakusema min ba'di an nazagha ash-shaytanu baina ikhwati, yeye hayumo. Shaitani alikwenda kuwashawishi ndugu zake, sio yeye. Lakini akaifanya ile picha ni kana kwamba shaitani ameingia katikati baina yake yeye na ndugu zake, ili kuchunga hisia za wale ndugu zake ambao sasa hivi wamegundua kwamba kweli wamemkosea ndugu yao Yusuf alayhi salam. Sisi Waislamu leo tuko kiasi gani na tuko wapi na tabia hizi? Kwa hiyo kutokamana na mafundisho kama haya, ndugu zanguni, tunakumbushana kwamba kuna haja kubwa ya sisi kurudi katika mafundisho haya ya Qur'an na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama haya, ili tuelewe kwamba kuchunga hisia za ndugu zetu Waislamu ni jambo ambalo Uislamu umekuja kujitilia mkazo na kujitilia uzito, na si masala ya kuona kwamba ni kama jambo la upuzi au kutojali hisia za mtu, ukamkera yule Muislamu mwenzako, ukamgusa katika hisia zake bila ya kujali na bila ya kuwa na hofu yoyote, na ukaona kwamba huo ndio ubepari, ukaona kwamba huko ndiko kujua, na ukadhani kwamba hiyo ndio inayotakiwa kuwa. Sivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tushikamane na mafundisho haya ili tuweze kujenga jamii iliyosimama juu ya ukhuwa na iliyosimama juu ya mawadda na iliyosimama Juu ya ataawun ala albirri wa taqwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma ashfi mardana wa marda al-muslimin warham mautana wa mauta al-muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.